Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema Allah ndio mola wetu kisha wakawa na msimamo. Yani wale watu ambao wamekubali kwamba Allah ndio mola wao, lakini ikawa hawayumbi wala hawayumbishwi katika dini yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hawa huteremshiwa malaika wakati wa mauti yao, wakaambiwa alla takhafu wala tahzanu, musihofu musiogope wala msihuzunike. Waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, na tunawabashirieni ya kwamba mtapewa pepo mliokuwa mmeahidiwa. Ndugu zangu katika imani, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba ikiwa mtu umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili watakiwa uwe na msimamo, uwe huyumbi katika dini yako, huyumbi katika kufanya kwako matekelezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza. Uwe na msimamo wala huyumbishwi. Ikifika wakati wa kufanya ibada unafanya ibada, usiwe mtu leo upo kesho hupo. Ukiwa na sifa hizi, basi wewe wakati wa mauti yako hutohuzunika, wala wakati wa mauti yako hutopata hofu, kwa sababu utabashiriwa pepo kabla ya mauti yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumjua na kuwa na msimamo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.